It has been a whole month bila kuingia live. Sasa tumerudi, tumemaliza Ramadan, tumerudi kwa mshene kama kawaida. So in case you are seeing me for the very first time, my name is Dela Kumam Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East, and sometimes I do book tickets for those people who are traveling. So guys, we are live on both Facebook and TikTok. So karibu sana kwa show. I've really missed you guys. Kumbe mulikuwa ready hivi. SK. Naona watu wa kwani mlikuwa ready aje? Mko aje? Karibu sana kwa show by the way. SK, karibu sana guys, karibu sana, mniambie Ramadhani imewapeleka aje so far. Tunaendelea kuwaombea, naona Mungu anatenda, everything is okay. Tumekuwa na changamoto ya vita, but we are praying that everything iende kukua sawa, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Ya huyo mwana wao basi anasema hi mama, nakupenda bure. Karibu sana, nakupenda sana pia. Kwani mnataka kuniambia watu wenye wako Facebook ndio wako TikTok? Because naona the number inatoshana, but naona wa Facebook wameanza kupanda. So guys, tap tap the screen. Tukikaribishana watu watuambie Ramadhani wawapeleka aje. Najua kuna watu hawajapewa zawadi, kuna mtu amefura hapo kwa room anafikiria alikuwa anapewa salary double. So at least I'm ready to listen. Karibu sana. Kawaida tutakuwa tunatumia mic ya TikTok. So kama uko TikTok na utaongea lazima uraise voice. Hey, nimefurahishwa sana. Naona kumbe watu Facebook wako sawa, ilikuwa mwecheche. Toto Bengi ndiye anasema ilikuwa mwecheche, hakukuwa na mchezo. Jane anasema hello. So guys, nataka kuambia kuwa ndege zimeanza kurudi, sio kama hizi wiki za nyuma, at least zimeanza kurudi. And then Saudi Arabia ndege zinafanya, it is safe at the moment. Kuna watu wenye walikuwa deportation, kuna wasichana nilikuwa nimeweka wa deportation walikuwa wengi sana, walikuwa wamejifunika hivi. Most of them they arrived yesterday. Yani niko tu na furaha furaha tu hivi, nasikia tu vizuri. Wale wasichana walikuwa, I think hiyo Ramadhani ilikuwa imewafungia pale, lakini most of them walifika. Esther anasema kuvunjika kiuno nayo wacha tu. Najua saizi mmepumzika ama kuna bado mnapika? Sasa watu wamepumzika kidogo, nakwambia haikuwa rahisi. Yeah, so nataka kuwashukuru sana watu wa The Lucky Mum Family. Tumevumiliana, watu wameshinda inbox yangu, guy, Lucky Mum, kwani uliacha kuingia live? Hapana, tulikuwa tumeimake officially. Tukifungia mshene yetu ya last, tulisema hii Ramadhan tutapumzika the whole month ndio turudi tukiwa na nguvu. Yeah. So watu wa tap tap screen, naona TikTok wameanza sasa kupanda pia. Eliza anasema karibu mama, Sunday flight from Saudi to Kenya ni how much? Huwa sisemangi price ya ticket. Ikiwa mtu anataka kukatiwa ticket, unakuja kwa inbox yangu, tunaangalia hiyo time. Tunaangalia hiyo time, sasa ile mtu ako ready. By the way, this is a good question so that ukitaka kukatiwa ticket unajua unaulizia ile wakati uko ready, because saizi ni saa 2, kwa mfano saa 3 hizo tickets hazitakuwa, like the price ina change every hour ama even after some minutes. Na Qatar inafanya, yes, Qatar inafanya since tarehe 18 wamefungulia few flights, limited flights, but Qatar Airways sasa imeanza kufanya. Mams, na text WhatsApp nikutumie tiketi yangu niambie iko na kgs ngapi juu sielewi yaki. Okay. Utatuma namba yangu iko hapo, imekuwa pinned hapo kwa screen 0727846930. Kwani ni nini? Mbona kwani ni nini imeniingia naanza kukohoa saa hii mapema mapema? Ya, kuna watu wenye tickets zao zilikuwa cancelled. Kwa mfano, boss wako alisema tiketi yako imekuwa cancelled.
Na ameitumia kama excuse, anasema sasa hakuna ndege juu flights zilikuwa cancelled. Flight ikikuwa cancelled, si ati hiyo ticket inachomeka, mwenyewe anarudishiwa pesa yake. Hata kama atarudishiwa half of the amount, hata kama atarudishiwa three quarters, huwa wanarudishiwa. Kama ilibukiwa, hakuna kusema ati haiwezi kunywa maji because ya hizi vita, most of the flights zenye zilikuwa cancelled, watu walikuwa refunded pesa yao. I booked many flights and they were cancelled. Walirudisha pesa hata kama wakurudisha hiyo amount yote, but they refunded. Na some changes were made to some flights. Ya, nimekunywa Lydia. Eunice ako Facebook anasema hi. So kama ticket yako ilikuwa cancelled, boss wako alirudishiwa pesa akatulia. So anataka anunue akili yako kuambia kuwa ndege hazifanyi. So na zilikuwa cancelled, sitaki kulipa tena. Kuna watu wengine saa hizi boss alisema mimi nililipa ikakuwa cancelled, ujilipie. I think I've booked for some people karibu wawili. Boss wao walisema ndege yako ilikuwa cancelled, siwezi kukulipia tena. Wamejilipia wenyewe. Na nikitaka kutoka cause nirudi same house, unaweza nisaidia mtu kuprank boss wangu ndio nijikatie ticket ma'am? Kuprank boss wako aje? Kuna flights za Saudi please. Flights ziko from Tabuk, Jeddah, hapo na mention penye nimebook. Al Kasim, by the way, Saudi tickets ziko, though they are not affordable at the moment, but flights ziko. Nimeona from April 1st ndio naona kama ndege ziko a bit affordable, ile price ya Kadama yenye Kadama anaweza kujilipia. Niko Lebanon, naweza enda home. Yes, watu wa Lebanon wanaenda home but tickets ziko juu sana. Ticket inasoma $1,000, unaenda kuangalia hivi hadi unashindwa. $1,000, that is karibu 100,000. Kuna flight za Dammam to Kenya, yes. Niko na flight karibu 7, I think 7 zinatoka Dammam date 23 na bado ziko on schedule. They have not cancelled. They have not cancelled. 23. I think ni Tuesday ama ni Wednesday. Still wanasema they are on schedule. So zinafanya. Unaweza nikatia ticket from there to Nairobi na ni ngapi? Unaingia kwa inbox yangu unaniambia bag yako inatoshana aje, alafu tunaangalia na wewe. Juu ticket price haifanani, ina change kila saa kila saa. Sometimes unaweza pata ticket iko juu kabisa, unaenda kuangalia the next minute unapata imeenda chini. But as for now, hii wiki naona tickets ziko juu sana from Jeddah to Nairobi, from Riyadh to Nairobi naona ziko juu, but asubuhi nilikuwa nimeona kuna ya Qatar Airways yenye ilikuwa asubuhi. Kuna times wanaficha zile tickets zenye ziko cheap kidogo, they hide them. Ama saa zingine wanabahatisha waone kama watu watanunua, zikiingia hivi kwa system watu wanachomoka nazo zinaisha. But most of the tickets zenye ziko available saa hii ziko expensive. Nikisema expensive namaanisha kutoka 60,000 kwenda juu. Because 50 somebody can afford, like from 60K kwenda juu. Yeah. Mimi sijui nifanye nini, namaliza contract Friday, nimeimba ni buy bag, naambiwa tulia, hata ticket sioni. Kuna flight za Katari ziko eh. Ngoja umalize contract. Sawa sawa. Please, flight za Iraq zimefunguliwa kweli? Bado sijaona. Sijaona. Kuna flight za Dubai ndio. So ndege zinaenda ya. So watu watume request tupige story. Naona watu wametoshea hapa. Nataka tu kujua kuwajulia hali kidogo ndio niwaambie tumerudi. Show yetu imerudi kabisa. And then kuna mtu alikuwa ananiambia hivi, I think I posted that thing on my Facebook. Mtu anasema ati mtu ako positive. Na nikisema mtu ako positive, sina ubaya. Sina ubaya, like watu wasinishike vibaya. Asa ako positive na agent amemwambia wanaweza fake medical. Ati aende Saudi Arabia kufanya kazi. Yeah, so tickets from Saudi too is more than 50K, yes. That one is assured. Nimeangalia is more than 50, yeah. Ina depend sasa sa vile wameanza kufungulia mandege maybe zitapungua, but at the moment They are more than 50K. So mtu anasema ati agent amemwambia anaweza mfekia medical ati ampeleke Saudi Arabia kama yeye ni mgonjwa ako positive, ako na HIV. Unajua, ndio naambianga watu, by the way, these agents wanaona pesa. Unajua juu mtu anaona mtu ndio huyu, kwa sababu like kupata hao watu wawapeleke is not easy. So anaambia mtu ati anaweza mfekia medical, meaning kuna watu wanafekiwa medical. Ndio naambianga watu saa zingine mtu anafika Gulf anapatikana ako na mimba juu alifanyiwa medical fake. So mtu anakufekia kitu, imagine anajua condition yako ukifika pale. The moment unafika Saudi Arabia hivi, mimi nilichukuliwa hospitali the fourth day. So ukifika pale hivi na ukipelekwa hospitali, wakipata uko mgonjwa, utaanza kuhangaika. Si uniangalie za Iraq please. Unachukua namba yangu alafu 0727846930. After the show nitakuangalilia. So agent anataka pesa. Unajua wewe ukishaenda pale amekudanganya. Imagine, I know how painful it is. Mtu mwenye ako positive anataka kutafuta because watu wanafikiria like ni kama watu wamewadharau, wako isolated. So mtu anaona maybe aki nikiweza bahatika nipate kazi inaweza nisaidia. Unaona? So mtu unamuadvise in the wrong way, uende umrushe kwa the foreign land, alafu unajua akipatikana kuna ugonjwa, alafu anaambiwa alipe gharama. Hiyo unajua hiyo ni human trafficking by the way. Alafu anaanza kuambiwa alipe gharama na alipe ndege yake ya kurudi nyumbani. It is not making sense. Kama unajua uko mgonjwa, wachana nao maagent. Achana na agent kabisa. Hebu nisaidie hiyo simu ile ingine hiyo yenye umeniwekea kwa moto tafadhali. Yeah, so mtu ana misinterpret facts. Unaenda unateseka. Usikubali because you want to please the wrong person. Ah, watu wako na kiu ya pesa. Huyu anasema wacha akae Kenya kuliko mambo mengi baadaye. Sure. Because nimeona kuna wasichana karibu wanne wako karibu kuzaa. Mtu ako na mimba ya 5 months, 6 months na anaambiwa alipe gharama ndiye arudi nyumbani. So I'm wondering watasaidika aje because walifanyiwa. Oh, umenitumia. Yeah, anybody mwenye anatuma message saizi nitazisoma huko 10 after the show because our show is going to take only 2 hours kama kawaida. Facebook yangu imeleta kujua kidogo ndio narudi huko. Mambo ati unaitwa ati vocha. Unaitwa vocha.
Eh, ni foja ni credit.
Ati ni credit. Karibu kwa show.
Ni credit. Asante.
Haya, karibu kwa show, karibu kwa show.
Asante, asante.
Uko aje mamlaki?
Tuambie mambo, tuambie mazuri, Ramadhani ilikuwaje, kunaendaje, hivyo hivyo.
We?
Pia wewe ni tononoka, lakini si mnanifurahisha na majina yenye mnajiita leo. Hata ati unajiita tononoka. Guy.
Mamlaki hiyo China nilikuwa naitwa. Imagine mtu anatoka life ingine anakuja kunifananisha. Ati mam twins sisi nilikuona mahali, mama twins nilikuona. Imagine na si mimi.
Sasa ukaamua kuitwa tononoka.
Ni wacha tu niitwe hiyo sasa yenye haifanani na mtu, mimi tu.
By the way, Mam Twins ni wengi, Mam Twins
Same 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 anak kira-kira biar
wewe uko na watoto hapo ama ni huyo wa juu?
Vocha ndio ako na watoto.
في ولا في ثلاجة؟
Hapana, hakuna watoto hapa mamlaka.
Unasema aje Rakimangu?
Nani ako na mtoto?
Mi sina watoto.
Huyo mwenye ako hapo juu ndiye ako na watoto huyo. Vocha, si aje. Hiyo background yake kuna nini bado?
E, Ebu ni mute kidogo mamlaka.
Okay. Najaribu kutengeneza Facebook. Facebook imeanguka but najaribu kutengeneza. Haya, watu wakuje tu, tunawangoja.
Umepotea mamlaki hata mpaka nilikuwa nashindwa hii ya Ramadhani itaisha lini?
Umepewa zawadi, imeisha lakini umepewa zawadi. Eh?
Nilipewa, by the way nilipewa, wacha niseme nilipewa.
ليه هذه بعدي بس واحد
Nilipewa
ما بيك.
Ulipewa nini?
nilipewa home bank, nilipewa home bank niweke pesa, nikapewa nikabaiwa hii uniform,
Mm. Eh.
nikapewa 50 rial,
سمتمين.
Eh.
Nikabaiwa panti bra. Wacha tu niseme nilipewa, sikupita bule.
با
Sasa Madam Homebag ni uko na mpango gani na hiyo homebag?
من وين هذا؟
Ah, si ndio hata ninaiangalia tu juu sasa, si basi wanipee pesa niweke ndani juu walinipea na wachanipea pesa, naeka nini ndani?
أنا أجيبي من هنا بعدين نطر ميزان هنا.
Sasa unataka kuweka.
Mamlaki, mi sina pesa ya kuweka huko ndani.
Kuna mtu anasema ati kuna demu alitoka Kuwait. Ngoja kidogo. Kuna mtu anasema ati kuna demu alitoka Kuwait jana na ndege ikamwacha pale Riyadh. Sasa nauliza kama atasaidiwa aje, but huyo msichana nilitafutwa akiwa pale airport jana na nikawapea location ya deportation na wakampeleka deportation. Alikuwa mgonjwa, so ako deportation as we speak right now, na walimpima pressure kidogo, anashughulikiwa pale deportation. Tuliongea na yeye, she's okay. So sijui kama ulikuwa hapo kwa hiyo ndege ilimwacha. Kuna watu unajua vile kulikuwa na vita huko Kuwait, kulikuwa kubaya, so yeye alipanda basi mpaka Riyadh for 2 days. So by the time anafika Riyadh akalala kwa airport, alichoka na hivyo ndio ndege ilimwacha. Imagine alikuwa ameapply visa ya visit visa, unaona. So kufika Riyadh akalemewa akalala. So by the time anaamuka ndege kuenda pale kwa check in akapata ndege time imeisha, na hivyo ndio ndege ilimwacha by the way. Na yeye sasa hakuwa na namna, watu wakani reach out jana wakaniambia like mom, kuna msichana kwa hivi na hivi na ni mgonjwa sana, tunafaa kufanya aje sasa? Ati anasema familia yake sijui wanauza shamba ndio wamsaidie kukata ticket kwa sababu ticket saizi ni expensive kabisa. So mi nikaambia the only way inaweza kuwasaidia, I'm going to give you the location ya deportation because naambianga watu by the way, kuna watu wanataka ukitaka kuenda deportation, mi napeananga location hiyo ya Samasco. So nikawapea wasichana wenye walikuwa pale. By the way, kuna msichana alikuwa Mtanzania, walimchangia fare ya kuenda deportation around 50. Ah, huyo mtu alimcharge 90 but inakuanga between 40 to 50 ikienda sana kama unatoka huko airport ya Riyadh. But as we speak right now, nimeongea na yeye leo, she's okay though ni mgonjwa but aliniambia ameshughulikiwa hapo deportation, walimwangalia pressure na alipewa dawa. That is what she told me. Nimeongea na yeye leo. So watu wa familia yake kama wananiwatch hapa ama mwenye ameuliza, just know she's okay, ako deportation, alikuwa received the deportation.
The reason why watu wa Facebook sasa tumerudi, karibu sana. The reason why napenda hiyo deportation, no deportation, hakuna mwenye alimchangia. Alichangiwa na watu wenye walikuwa pale airport. Msichana Mkenya mwenye alinipea, si huyu msichana tumeongea na yeye hapa, si huyu msichana tumeongea na yeye hapa. Alifikaje deportation? Hawezi beba bure. Huyu namjua, lakini ni sawa. John anasema yeah. Alichangiwa na wasichana wenye walinitafuta, hata yeye hakuwa ananijua. Ni msichana mwenye alikuwa anapanda ndege, akaona ni Mkenya mwenzake, akaona vile anakwama hapa airport, ati mtu akampea namba akamwambia mimi ndio naweza msaidia. Nikamwambia mimi hakuna kitu nitamsaidia, the only thing naweza msaidia ni location ya kumpeleka deportation, na hivyo ndio tulifanya. Na huyo kijana mwenye huyo msichana mwenye alikuwa anatoka Saudi Arabia, kuna kijana anajuana na yeye mwenye ni driver, ndiye akamwambia yeye hana pesa but anaweza tumia za Kenya. Walimchangia hapo, walimchangia hiyo fare, hakuwa na pesa ya kumpeleka, hakuwa na real. Yeah. She's at the deportation center vile tunaongea saa hizi, if she's watching me atawaambia because tumeongea na yeye mara mbili leo. Na mi namuombea tu kama watu wa familia yake bado wako, yeye ni Mkenya na ako deportation na kuna embassy Saudi Arabia. Sasa akiwa deportation ako kwa safe hands. Yeah. Like mom, please need help, tunaweza ongea WhatsApp after the show. Haya, Tononoka, wacha tuendelee. Nowadays unafungua usiku? Hapana. Leo ndio tumerudi mara ya kwanza. Si tulikuwa tumeenda Ramadhan. Tulikuwa tunaongea, huyu amesema yeye alipewa zawadi ya home bank, akapewa at least mavazi. Kwani huyo ni nani unaweka hizo picha wewe nawe? Hebu toa picha. Wacha nikutoe hapa kwanza Tononoka. Hebu Tononoka, hebu funga kamera. Funga kamera au watu wako wasionekane hapa ituletee shida. Yeah, good. Kwa sababu wakionekana hapa watatusumbua sana, itatuletea shida, maybe itakuletea shida pia wewe mwenyewe. Ya hiyo ndio namba yangu iko hapo kwa screen. Like mamu, ndege zinaenda ama niko Oman? Yeah, ndege zinafanya, ndege zinafanya. Yeah. SK unataka kusimamisha mambo leo, umeweka live usiku. Edina anauliza kutoka Facebook. Edina, nilikuwa nimesema leo asubuhi nitaingia show jioni. Leo ni mara yetu ya kwanza kuresume hii show. Tutakuwa tunafanya wakati wowote so long as tumemaliza Ramadan. We had agreed kuwa tutarudi show yetu after Ramadan. That is why tumerudi. So tutakuwa tunaingia, hatujapata nguvu ya kuingia wakati wowote, but I'm just updating that we are back. So tutakuwa tunafanya show yetu kila wakati. At least tumepumzika. Kwani SK unasema up me na hujatuma request surely? Na mbona hao wanasumbua wakisema ndege haziendi? Ndege zinaenda, ziko juu. Kama bosi wako anataka kukulipia na anaona ziko juu, anakuambia haziendi kwa sababu wanajua saizi hata kuleta watu ni expensive. Flights za Lebanon zimefunguliwa. Flights za Lebanon ziko, but the cheapest naona inaweza anza yenye ni affordable itaanza date 4 kwa zenye naona, lakini hizi zenye saa hizi zinasoma $1,000, hiyo ni 100K. Ziko ndege ziko za Lebanon but they are very expensive. Nimeona from 4th of April ndio itakuwa around affordable. Nikisema affordable hiyo ni between maybe 55, 40, 55 there. Hiyo ni affordable, lakini kwa saizi hakuna kusema, ndege ziko juu sana. Mimi nimetuma but niko chini. Okay. Salama Liz. So Faith mambo. Hi like mom, happy birthday to see you. Happy birthday, you are happy to see me. Yangu haijafika. Nimefurahi pia mimi kuwaona because nilisema lazima leo nitaingia.
Kidogo jameni, mkoje huku?
Sasa ulituma nini ukaenda tena ukaenda mbali?
Hello.
Niko kwa makelele mam, nikitoka kwa.
Kwani ndio tumewaleta wakati watu wanakula sapa mnapanda na hao watu wenu hapo juu. Wangu alisema ameambiwa after 10 days tickets zitashuka ningoje. Anakuambia ukweli. Si ati aliambiwa, you keep on checking, eh? Kwa saizi ziko juu sana by the way, but we keep on checking tickets nazo ni wanaficha. Unaona kama zile mahali kulikuwa na vita, kwa mfano saizi Qatar Airways imekuwa kwa muda kama haifanyi juu nao wamerudi, huwa wanakujanga na price kidogo because they are not sure kama watu watapanda watatumia hizo ndege juu bado watu wako scared. Sasa wanakujanga wana release few tickets zenye zinaonekana kukuwa cheap. Kwa mfano tu tuseme wanaweza leta ticket maybe ya 35K ama 40K. Watu wakichangamkia juu watu kila mtu people they keep on checking kama tickets zimerudi chini, wakiona Qatar Airways imeleta ticket maybe ya 35K, within 30 minutes hivi, half an hour, hizo tickets zimeisha. So wakiona watu wamenunua hizo tickets, so wanapanda juu, wanaingia kwa price ya hizi zingine, unaona. So ticket nazo ni kuangalia angalia, kwa sababu sometimes wanaficha, like kama hii ndege yenye ilikuwa inafanya Gulf Air ya Bahrain. Gulf Air saizi it's like sijui ni kama wamefanya partnership na Saudi Airlines na Flynas. Hiyo ndege inaweza toka Flynas wamechukua part of it, inafanya kutoka maybe Tabuk mpaka Jeddah, na tena Saudi Airlines inachukua kutoka Jeddah, but wanatumia nini ya Gulf Air because kama saizi Bahrain hazijaanza kufanya, so zile ndege za Bahrain wamefanya code sharing, unaona. So hizo ndege unapata ziko within Saudi Arabia but haziendi Bahrain juu zinafaa kuland Bahrain ndio ziende Nairobi. So unapata zinapita Jeddah zikikuja Nairobi, ama inatoka kutoka Tabuk, Riyadh, Nairobi. Yeah, mimi walibook na hiyo Flynas date 4. Yeah. So ndege zimeonekana, zimeanza kuonekana. So ukitaka kubook ndege kama ni wewe utajilipia, kwa mfano tuseme tu unataka kubook ndege ya yenye iko cheap kidogo, maybe cheap yako siwezi jua cheap yako ni gani, but ndege ikuangi sana sana, ikikuwa the cheapest maybe that is there, unaweza sema niangalilie ndege cheap kiwango fulani, maybe date fulani. So uangalie hiyo date yenye iko mbele kabisa, sio yenye iko hapa karibu, kwa sababu saa hizi ni kama watu wengi wanasafiri. So you secure the ticket and wait, because the moment hiyo siku ya inafika ya kusafiri unapata hiyo hiyo price sio hiyo. Unaweza kuwa unakaa na mtu kwa ndege umelipa 100K na mwenzako amelipa 20K, but ndege haiwezi fika 20K. I'm just giving an example that even in the plane watu wanalipanga different. Au huyu jirani yako hawezi kuwa amelipa ndege yani price yenye umelipa, kwa sababu you booked at different times. Kuna ndege za Katari ziko. How about Iraq, ma'am? Bado Iraq naona ndege zilikuwa juu sana but hazijatokelezea vizuri. Kuna ndege za Katari. Ndege za Katari ziko as from March 18. It is just ni 2 days imeisha ama ni 3 days tangu zianze kufanya kazi. Tuko 21. Tuko leo ni 21, zilianza kufanya kazi date 18. Yeah. So watu wenye wamepanda hapa juu waongee. Mama Rowan, kuna ndege ya Lebanon, yes, ziko.
Yes, Mama Debra.
Mambo mama,
Niko poa.
karibu kwa show. Guy, tumepoteleana mwezi mzima.
Mimi
Eh, tangu tuache mshene ilikuwa kitambo.
Ramadhani imetupeleka mbio.
Eh, najua wewe ni mtu wa mazawadi, si utubragie kidogo umepewa nini na nini?
Ai, mimi hapana, sijapewa kitu. Madamu wangu ako mgonjwa.
Gai, pole. Kwa hivyo nyinyi hamjasherehekea hii Ramadhani.
Pole.
Aliniambia akipona atanipea, hawezi nisahau.
Na vile anakupenda, unajua huyu unamweza, unajua madamu wake anampenda mbaya sana. Ndio hata nilikuwa nangoja utumwagie hizo zawadi hapo, utuambie nimepewa hii, nimepewa hii.
Kwani ako mgonjwa aje?
Hata sijui anasema mgongo.
Ah.
Eh,
Kuna hao watu wa Facebook wanasema vocha umeenda huko na watu kama ni vocha. Umeenda umeamua kwenda Facebook. Okay, Julius Goma anasema Abi Ramadhan, I know it was enjoyable. Julius Goma from Abu Dhabi, UAE. I'm happy to see you. Thank you. I'm happy to see you too. Karibu sana. Huyu anasema niko na mshene. Shania hawezi kukosa mshene. So kwa hivyo bosi wako amegonjeka hii Ramadhani yote.
Si yote.
Shifra nakuona.
Ah, lakini kijana alinipea 500.
Wewe unatafuta hizo zawadi kuagiza saa hii, si ulisema hujapewa?
Sasa zawadi ndio hiyo umepewa, tena ni gani unataka?
Hapana, ni mama nataka anipee.
Si ushapewa already.
Unataka mama akupe ama saa zingine
Hapana, yeye aliniambia atanipea yake. Hiyo ni ya mtoto wake alinipea.
ama mama yako amegonjeka juu hataki kupeana zawadi.
Ya mau omongan dia kepercaya dia
Atapeana. Wewe mama Zaki, acha kusema hivyo. Nitapewa.
dalam cerita
Niko na amani, nitapewa.
keluarga kita, keluarga.
Amina, wanakuambia upewe.
Sembarang musuh ngobrol aja, weh.
Utapewa, ngoja tu, huyo wako ni mzuri atakupea.
Eh, atanipea.
Tumben turun-turun semuanya.
Patricia anashangaa tuko live. Patricia, tuko live. Leo ndio tulikuwa tunarudi live mara ya kwanza. Watu wanashangaa tuko live usiku aje. Watu ndio wanasema live long baba thank
Apa? Dulu.
By the way, hata mimi mamlaki, unajua
Sasa anasema
Oh, siapa sih?
nimekustukia tu,
si nilikuwa nimesema nilifanya video asubuhi nikasema nitarudi nitakuja jioni kwa show.
Anu siapa sih mana?
At least tufungue hii
Dia
nimekuwa busy.
show officially.
lagi ngomong lagi belum semua main.
Asubuhi nilikuwa busy, hata sikuwa nimeingia kwa simu.
Siapa sih kembar?
Kufanya fanya usafi ya mwisho.
Oh, dulu si kembar.
Eh, lakini sasa tumemaliza. Shida sasa ni venye tu tumekuja kwa madhe, but sasa niko sawa mimi.
Sasa hii wewe hufanyi kazi kwa hivyo hata ukiingia live hapo hawakuulizi.
Hapana, si sasa mimi labda ningoje tu maybe mtoto aniite ama nini, lakini sasa stori za kupika mimi hapana. Yenye nilikuwa nimepewa ni saa maliza.
Oh. Kuna mtu anasema ako na mshene huyu anaitwa Chani. Mary, mambo,
Ada milabas kafif ya Berna.
Poa sana.
karibu kwa show.
Asante. Muda mrefu.
Nakwambia mwezi mzima imekuwa kama mwaka. Nilikuwa na miss hii show lakini nikasema nitavumilia. Kuna mtu anaweza leta flight za Kenya ziko, lakini ziko expensive.
Eh,
Kama unataka kusafiri kutoka Lebanon, angalia maybe as from date 4 itakuwa affordable. Nikisema affordable inamaanisha it is between 40 to 55 there.
Mambo.
Hiyo ndio naweza sema affordable yenye Kadama anaweza afford. Yeah. So Shani amesema ako na mshene. Shani, Shani amepanda na akamute. Amesema ako na mshene vizuri sana na hiyo. Mary, umepewa zawadi gani wewe?
Orang ngebel, aku cuma nyebok doang.
mm?
Mamlaki hivyo watu wanaweza toka Lebanon. Aki niko na msichana hapo Lebanon ameteseka.
Mama,
Uko na shida gani?
mi zawadi za.
Hii yenye mtu anaenda mamlaki, yani sijui hata by the way ni it's a long story.
Hiyo kelele inatoka kwa nani? Kama ni long story wewe umenitext WhatsApp.
Basi stronger. Eh, hiyo tutaongea baadaye mamlaki, hiyo tutaongea baadaye.
Hao watu wako kutoka ndio wako na kelele. Sawa. Mary,
Yes.
Ramadhani imekupeleka aje mama?
Ni Ramadhani hatuko poa sana lakini tunang'ang'ana na hali.
Ni kujikaza kawaida.
Ni kujikaza. Sisi hatuko poa. Waiguru wangu waliachana na mzai.
Wewe ni guy, ulikuwa ifike hapo kwani?
Sa ilifika hapo. Sasa saa hii mi tunazururanga tu kwa marafiki.
Hmm.
Mm.
Acha watafu watu watap huyu anakuanga na chai tamu. Watu watap tap screen by the way. Feia anauliza ticket ya hapa mpaka Nairobi ni ngapi? Nimekuandikia namba yangu hapo Facebook 0727846930. Najua kuna watu wanasema mbona usiseme, sisemi kwa sababu ticket inabadilika kila saa. Na lazima pia ni wa protect kutoka scammers, kwa sababu kuna sio kila mtu anawatch hapa amekuja kuwatch mshene. Kuna wengine wanataka kusikia kenye Lucky Mama anasema and they use it wawaibie. So kama unataka tu kubukiwa ndege, chukua namba yangu ni 0727846930 tuangalie na wewe hivyo. Lakini mtu asikuje kuniuliza niambie, oh, like mama, nilikuwa nataka kuona bei ndio nijipange na pesa. Huwezi jipanga na ndege kwa sababu ndege inaweza kuwa saa hizi 50, kesho upate iko 30. So wewe hiyo uko ready ndio unaangaliliwa ticket. Mtu asikuje kusema oh, niangalilie niangalilie. Hiyo niliona inaniletea jam kwa inbox yangu. Unaenda kwa chat kuangalia mtu anasema oh, nilikuwa nataka kujua nijipange. Ndege sio kitu ya kujipanga. Una saa hiyo uko ready ndio unabukiwa kwa sababu every hour it is a different price. Sawa sawa. Sio kama ile ya kusema ni Christmas itashuka, Christmas ikiisha, hapana. Ile saa hiyo uko ready ndio unaweza bukiwa. Unaweza nibukia ndege kama mimi ni Kemboi. Kemboi huwa nawabukia ndege after wamepewa exit. Ukipewa exit kama wewe ni Kemboi, kuna nini unatengenezewa hiyo travel document, temporary travel document iko limited to 6 months. Hiyo kitu ukipewa hiyo karatasi ndio natumia kubook nayo ticket, ndio inatumika kama passport for short term. So wanabukia Kemboi ticket. Yeah. So Mary, sasa mama, na vile wewe ulikuwa mtu wa mazawadi, kwa hivyo hujapewa mazawadi hata hapo penye mnazunguka.
Yes. Zawadi naye nilipewa, lakini nadhani ningekuwa kwetu ningepata zaidi, lakini saa hii sasa mwenyewe hana nyumba, ako na stress. Hao marafiki zake wengine walikuwa namdanganya tu, washawachana na mzee sasa, wengine sasa wamtaki akae kwao.
Kwani mzee alikuja akajua? Kwani mzee alikuja akajua biashara?
Mi naona huyu mzee ni kama huyu mama ndiye alikuwa amemweka juu, yeye ni kama alijua tu kila kitu.
Hmm.
Sasa mimi mzee alikuja akaniuliza, alikuwa ananiuliza uliza maswali, mimi naambia mimi sijui, sijaiona. Alafu kuna kuna beshte tu za Waiguru walikuwa wanamwambia kila kitu, ako hadi na picha, walikuwa wanaenda wakienda kama nje ya juu, walikuwa wanaenda mpaka nje ya country huko, wakitoka huko wanasafiri nje, wakikutana huko na watu wanampiga picha, wanatumia huyo mzee.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sasa alikuwa tu na evidence, lakini mzee ni kama mama ndiye alikuwa amemweka.
Hmm.
Hata sahii mama ndiye amtaki, lakini yeye anataka mama.
Na sasa kama mko kwa wenyewe, sasa huyo mama imekuwaje hana nyumba?
Sasa si kila mtu alitoka, baba alitoka kwa nyumba, baba alitoa manguo na vitu zake akatoka kwa nyumba. Hiyo siku baba alitoka, mama pia akaniambia tubebe manguo tunaenda kwa sister zake. Tangu hiyo siku hatujairudi kwa hiyo nyumba, mzee pia hajairudi kwa nyumba, nyumba imefungwa hivyo. Mzee alienda kwao, mama ako kwa mabeshte zake, akikaa huku mwezi anaenda kwa mwingine 2 weeks hivyo.
Kwani walikuwa wanakaa rento?
Nadhani ni rental juu ni apartment tu kidogo, nadhani rental. Walikuwa wanatafuta nyumba but sasa mama ndio alikuwa atoe pesa, mama akasema hawezi tafuta, hawezi toa pesa ya nyumba na ako na mzee. Sasa alikuwa anataka apartment.
Hebu watu watap tap screen, watu watap.
Sasa shida yenye ilikuwa baba ndio ako kwa contract yangu, mama hayuko kwa contract. Sasa baba alienda na passport yangu, mi nikauliza sasa mi nitakuwa aje juu Lakini baba waliniambia atarudisha tu passport, sasa sijui.
Eh. Mamaka, thank you. Huyo anauliza Lakubam, niko na swali like boss alinikatia ticket from Riyadh to Nairobi then from Nairobi to Kisumu. Mtu una connect aje from Nairobi to Kisumu? Si kuna ndege zenye zinatoka Nairobi zinaenda Kisumu. Si tuko na Jambo Jet. Huyo amelipia akishalipa ticket. Niliambia watu kama kuna airport iko karibu na kwenyu, sio lazima ushukie Nairobi. Like kama ukifika Nairobi kuna Jambo Jet. Hiyo ni kitu yenye wamepanga laini, hiyo tiketi ni moja wameipanga, utakonektiwa tu. Ukifika Nairobi utaambiwa enda terminal fulani yenye ita upande uende Kisumu. Nimeuliza wasafirisha watu mama? Hapana, mimi sio agent. Mimi huwa na kazi yangu sana sana ni kurescue watu warudi nyumbani, pia nawasaidia kubook ticket. So kusafiri, wewe utatafuta means zako vile utasafiri. Kama utapata visa uniambie nikubukie ticket, nitakusaidia kubook ticket. But huwa mimi sio agent. Yeah. Kuna jambo la kumam tunaweza ongea aje please? Unachukua namba yangu 0727 846 930. Kama uko kwa TikTok utaiona kwa screen, lakini kama uko Facebook ndio hiyo nimetaja 0727 846 930. Yeah. Kuna huyu alikuwa anasema, kuna mtu ameniuliza kama anabokea Kemboi ticket na akaniuliza Kemboi wa wanapataje exit. Exit unaenda kwa embassy. Kama hutafika embassy utaenda deportation, from deportation ndio utatafutiwa exit. Lakini mimi na advise watu kama wewe ni Kemboi na utaki kulipa ticket, utaki kwenda embassy, enda polisi, uende deportation. Ukifika deportation wataconnect na watu wa embassy. Kama ulikuwa wa house to house, watatafuta ofisi yako. Kama ulikuwa wa contract, watatafuta boss wako, then atakubali, ataruhusu utafutiwe exit, ndio upewe exit. Ikiwa utaki kwenda embassy, yaani utaki kwenda deportation, enda embassy wewe mwenyewe ubook an appointment wa kutengenezea hiyo exit. Wakisha kutengenezea exit, sasa utabook ticket. Na pia kama wewe ulikuwa umemaliza contract na ukafika airport ukakemboi, like boss wako alikupeleka ukasema hujatimiza ndoto, tena ukatorokea airport, ama saa zingine ndege ikakuacha airport ukajipata umekemboi, ile siku ya kurudi nyumbani ukienda deportation ama hata ukienda embassy watakuangalia charges because you have been staying there illegally. Kuna fine utalipa ndio utoke. So kuna hiyo kitu nilionanga ilikuwa inasumbua watu because kuna watu wawili walienda deportation waka kuenda kuangaliliwa hawana boss saa hiyo, si boss alimalizana na wewe, so umekuwa hapo for how long? Unawekewa charges zenye utalipa ndio uruhusiwe kurudi nyumbani. So kuna fine unafaa kulipa, hiyo ni ya government, ndio ukate tiketi yako urudi nyumbani. Yeah. Mimi nasema napenda vile unasaidia watu, haki keep going. Thank you, thank you. Niambie nisichoke, I'm not ready to give up any soon. So Mary, nilikuwa na invest kwa story yako sana kwa sababu I think you have enjoyed with your madam. Hiyo maisha alikuwa anaishi ni kama pia ameanza kuchoka.
Alianza kuchoka ila alitaka more freedom.
Ni kama amechoka.
Juu unajua sasa akiwa na mtu anaita mzee lazima akuwe anaogopa, lakini sasa anataka akuwe na nyumba yake mwenyewe, anaweza fanya chenye anataka. Akitoka akae nje hata wiki. Unajua sasa mzee alikuwa anamkazia, mbona uende kwa marafiki zako ukae wiki, ukae mwezi, ushindi kwa nyumba. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida, akaona wachane, although hajasign nini, lakini anataka wadisi. Kuna pesa alikuwa anataka from mzee ndiye asign divorce paper. Mzee hajaleta. Mzee bado anabembelezana, anataka arudiane. Sasa mi huwa nakaa kidogo, napeleka mtoto kwa kina mzee, nakaa huko huko mwezi tena narudi kwa mama. Ndio sasa mi sijui cha kufanya. Although baba ndio ako kwa
Wewe sasa uko pale au kwa contract yako. Na huyo mtoto mwenye unamchunga ni wa huyo baba kabisa,
Eno huyu mbaba kabisa, hata huyo anafanana hata huwezi Lakini huyu anakaa huyo baba,
ama hata ujui? Ah.
hata wanafanana kabisa, labda tu kama kungekuwa yenyewe wanafanana.
Huyo madam. Ah.
Huyo madamu wako sasa alikuwa na fast, vile watu walikuwa na fast, yeye alikuwa na fast. Ama ndiye alikuwa busy?
Yeah, fasting. Kuna saa zingine sijai mimi sijai muona akiswali. Sasa sijui kama ana fasting na swali mimi sijui. Sijai muona tangu nikuje. Nilimwona tu siku moja. Na ndio walikuwa wamekuesiwa na huyu mwenye nyumba penye alikuwa.
Nakwambia. Mimi nauliza tu Mary kwa sababu bosi wake ni yule alikuwa anapenda kugawa, anagawa kugawa. Lakini kama atachoka pia, imefika pahali penye anaenda kuchoka. Hata marafiki zake kama walikuwa wanamsaliti kwa bwana yake, then it means atakuja kubaki akiwa amesimama peke yake.
Hao marafiki zake wanampendanga tu juu ya hiyo. Ni ule yani ni mtu wa kupeana kupeana, akiwa nayo anapeana. Sasa wakati mwingine hana, wanamuona kama hafai.
Wewe sana nataka kuongea na huyu. Hello.
Okay, kuna mtu poa poa. Kiasi, kuna mtu anasema hapa hivi ako Facebook anasema Kifra anasema niko kwa ofisi nimekaa for 3 weeks, nimechoka na naumia, aki sijui natoka lini niweze kurudi home niende hosi aki. Kifra, unaweza chukua namba yangu uniambie ama uko mgonjwa saizi kama ni ama unangoja ticket ofisi imekuambia nini, ama unaweza comment hapo vile ofisi inakuambia ujue the way forward. Kama unataka passport unaweza pata aje? Ikiwa unataka passport unaenda kwa cyber, unaenda kwa cyber yenye iko karibu na wewe. Halo, niko live. Unaenda kwa cyber, unatafuta ID yako kama wewe uko na ID, ID ya wazazi wako. Kama wazazi wako hawako alive, unaweza peleka death certificate. Birth certificate yako, unaenda kwa cyber, mnajaza hiyo information kwa cyber. Alafu unakuwa na pesa kwa simu yako M-Pesa. Ukienda kwa cyber, kama huna e-citizen wanakufungulia na wewe ndio utalipa pesa. Wewe ndio utalipa hiyo pesa yako ya passport. Juu by the way nimeona watu wanasema ati wewe nilimtumia pesa ya passport na hakunitafutia. Pesa yako ya passport ni wewe unajitoleanga pale kwa cyber. Ukishajaza information yote unatolewa form, unaenda immigration, unatolewa fingerprints na unatolewa passport photo, unaenda kwa immigration unafanyiwa process. So unaanzia kwa cyber. Kila wakati ukitaka passport unaanzia kwa cyber. Mtu asikwambie ati wewe nitumie pesa nikutolee passport, nitakutolea passport. Mimi nashangaa mtu anasema lakini mama nilimpea 10K hata hiyo passport sijaiona na hujaenda huko utolewe hata fingerprint. Passport ni kitu unaandamana nayo lazima ukuwe physically present. Tafadhali. Na passport yangu iko ofisi na nani atanipatia ticket na hakuna mahali nimesign. Kama passport yako iko kwa ofisi na umeambiwa ujikatie ticket, wanakupatia copy ya passport. Kama unataka kusaidiwa kubook ticket, unani reach out, unaniambia nikusaidie kubook ticket. Kaa iko kwa ofisi, ukisha book ticket wanakupatia passport yako wakati unaenda nyumbani. Na kama uko kwa ofisi, huwa wanatafuta exit ndio unakatiwa ticket kama uko kwa ofisi. Lakini kama uko kwa bosi wako, bosi wako anaweza kuambia maybe ukate ticket ndio akutolee exit. Lakini kama uko kwa ofisi, ofisi inatafuta exit ndio unakata ticket. Juu nimeona kuna msichana ako kwa ofisi pale. I think ni vizuri kwanza niko hapa hivi nijaribu kuambia. Kuna mtu anajiita Gulf Rescue Center, sijui John na Madam Sarah, au ni wakora. There is a lady ali mix Clorox na Flash ikamuaffect. So alikuwa mgonjwa sana na ako kwa ofisi hata vile tunaongea saa hii. So huyo mtu mwenye anajiita John Rescue Team ako na page kwa nini? I'm going to tag hiyo page yake niifanyie video. Akasema atitumia Madam Sarah pesa ya ticket na tukutolea exit haraka haraka juu uko mgonjwa sana. Niko live eh? Yeah. So wakamwambia tutuma pesa haraka haraka tukutolee emergency exit. Hakuna kitu inaitwa emergency exit, watu wangu.
Huyo msichana wakatuma pesa haraka haraka na hivyo ndio walimblock. Nataka kuambia watu exit unapewa na tajiri wako, ama tajiri wako akikataa kukupatia exit, munaenda mpaka labor na ofisi inakuwa involved ama embassy, unatolewa exit. Mtu asikwambia ati tuma kwanza 10,000 ya exit ni kutolea haraka haraka, hakuna kitu kama hiyo. Exit inapeanwa source, mtu mwenye anapeana ni ule boss wako. Kama wewe ni mtu wa ofisi, ofisi ndio itakutolea exit. Kama wewe ni mtu wa contract, ni boss wako. Mtu asiwahi kudanganya tena kutolea emergency exit because huyo msichana saizi alikuwa analia kwa ofisi akiniambia nimsaidie kukata ticket ati amekoniwa, na nikiangalia huyo msichana ni mtu mwenye nimekuwa nikichati na yeye kwa muda mrefu. Unajua vile tunaongeanga hapa kwa mshene, tunazoeana na watu. So mimi naangalia namwambia sio first time umenitafuta, na mbona huko nitafuta ati nikukatie ticket? Akaniambia hapana, nilikuwa nimechanganyikiwa like mom. I came to understand kuwa watu wananidharau. That is the problem. Watu wananidharau. Ukishakoniwa sasa ndio unajua like mama. Akasema like mama wake mimi nilikuwa nimechanganyikiwa, niambia hakuna mtu, na kama mnanifuata vizuri nawaambianga hakuna mtu atakupea exit, ni boss wako. Boss wako ndiye anajaza information yako, ndiye anaijua, ndiye ataijaza, yeye ndiye ako na ikama yako, ndiye atakujazia upate exit, kwa sababu exit haiwezi toka kama information ya ikama hakuna. So yeye ndiye atakujazia. Nilihurumia huyo msichana but singeweza kumsaidia juu alikuwa ameshapeana pesa yake 50K ikakunywa maji na alikuwa anahitaji bado kusaidiwa kubook ticket of which ilikuwa sijui 8000. She's still in the office, hajasaidika. So watu wenye, kuna mtu anajiita Gulf Rescue Team ati John sijui ati anakusema ukitaka kazi ya cleaner na nitakupatia, ukitaka kwenda nyumbani haraka nitakusaidia. Akiona watu wenye wamekuwa rescued, anachukua hizo picha anaweka nyimbo. I'm going to tag that page at least nisaidie wenye nitaweza. So anakwambia ati ongea na Madam Sara. Madam Sara ni dalala mwingine hapo, mwizi tu. So ukishatuma hiyo pesa anasema nakukujia na gari hadi huko, nakukujia na gari penye huko. Sasa ukiwa Iraq atakwambia nakukujia na gari. Ukiwa Lebanon anasema nakukujia na gari. Ukiwa Oman anasema nakukujia na gari yangu tukupeleke kwa ofisi yetu. Saudi Arabia the same same. Kwani huyo mtu yeye ako na mabawa aje anatembea na hiyo gari yake hizo nchi zote? Guys, tufunguane macho. Kisikia mtu anasema ati leta ati nitakuja na gari nikuchukue, huyo ni muongo. Mtu mwenye atakutoa kwa boss ni boss atakutoa akurudishe kwa ofisi, na hata ofisi yenyewe haikujangi kwa boss because they made an agreement kuwa we unaenda kufanya kazi. Wakikuja kwa boss, boss atawafungulia kesi. Ndio maana mnaona most of the time mtu akipatwa na shida, ofisi haiendi huko, ati sasa inaenda kumchukua because they made an agreement like huyu ni mtu tumekupatia kwa muda fulani. So boss atawafungulia kesi kuwa walinipea mtu na wameninyang'anya na niliwalipa pesa zangu. Mimi nilibebwa na Waiguru na wheelchair. Shani, hiyo mshene yako lazima upande basi utuelezee. So ndio naambia watu mkuwe very careful tafadhali. Watu mkuwe very careful. Mtu asikwambia ati nitakukujia kwa huyo bosi wako na mapolisi is a lie. Ndio maana unaona tunasukumanga watu kupiga piga simu, tunapiga simu mpaka bosi anaamua hapana, wacha turudishe huyu mtu kwa ofisi.
Yes.
Hakuna mtu atakuja kukuchukua kwa boss. Ndio unaona mtu akitoroka aende kwa polisi, anaenda deportation, ofisi inapata nguvu ya kumwendea deportation, but hawakuwa na nguvu ya kumwendea kwa boss juu wanajua boss atawafungulia kesi. So ukishafika huko deportation, ni wanaona ni kaa uko free sasa, wanaweza kukuchukua haraka, lakini ukiwa huko hata ukufie pale kwa boss hawawezi kuja. Nina anasema mama, unanikumbuka kweli? Hebu nikuelezee kidogo kiasi kiasi, ngoja niongeze watu hapa. Tunaenda kumaliza show yetu, ilikuwa ichukue 2 hours, so by 10 tutakuwa tumemaliza.
Yeah, Lucky Mum huyo mtu anakwanga nini mwizi, hujadanganya.
But
Alikon rafiki yangu anaitwa Vayo ako Iraq.
aha, ilikuwaje?
Si ni hivyo tu alimtumia pesa,
Hebu tuambie.
alikuwa kwa ofisi, So vile aliona tu, unajua sasa ukikuwa stranded, yani akili haifanyi, akiusiwa laumu.
Uh-huh.
Si unaona huku Gulf watu hupitie changamoto. So saa zingine mtu anaweza kuwa na namba yako na amechanganyikiwa completely, akadanganya huyo msichana wa watu, nitumanishie pesa 50K urgently na kutolea tu visa.
Yeah. Mhm.
Unajua ukichanganyikiwa umechanganyikiwa tu guys, hakuna otherwise, juu unataka usaidike. Si ndio huyo Avaya alituma hivyo ndio aliblokiwa na ako Iraq. Na nikamwambia huyo mtu hata hapa Taki pali niko ashai condemn mwingine pia. Ni conman. Mimi aliniblock. Unamwambia au ukweli kabisa, lakini shida ya wasichana wa Saudi, I'm sorry to say, hawasikii hata uambie nini, wanaona tu ni kama ni jokes tu. That's why watu take advantage of them. Juu maisha sijui ni describe aje, hawaelewi, wanaibiwa. Juzi hata kuna msichana pia juzi hapo Saudi Arabia, rafiki yangu aliibiwa, anaitwa na huyu huyo mtu anaitwa Yvonne. Hata maybe hata atakuwa hapa.
Kwa hiyo mtu mwenye anajiita ati John Rescue Team, Gulf Rescue Team, hakuna ati sijui mara walimaliza kujiita sijui embassy, wakamaliza kujiita sijui nini, labor office. Ameosha watu sana na akikuosha na kuosha pesa mzuri, sio ati pesa kidogo,
Sana. Yaani, huyo nani alituma 56 56 pesa kidogo laki mam, na hii kazi yote.
anakuosha hiyo pesa inaeleweka. Na unajua most of the people wenye wanafanya kazi Iraq au bosses wao hawatafutii kama. So unapata mtu ako kwa amemaliza hata contract na ameshikwa na polisi, anaambiwa anatengenezewa makaratasi. So unajipata kwa hiyo state yenye hauna makaratasi, umemaliza contract na uko na pesa. So mtu akishasikia uko na pesa ni basi unamtumia na kublock, mnamalizana.
Yes, juu anakuuliza umefanya for how long? Ndio hapo ndio niliweka question mark akichat na huyu beshte yangu nikamwambia, Yvonne, mbona anakuuliza umefanya for how long? Ati nimemaliza na wataki niende, so wameniambia nijikatie. Hapo ndio niliweka question mark kubwa sana. Kama wewe mbona uulize mtu umekaa hapo for how long? Na ulikuwa unataka aje? Unaenda unarudi. Akisikia tu hivi umemaliza bas. Akisikia tu umemaliza kama 3 months hivi, yani anakwambia flight iko ya cheap. Akisikia tu umemaliza ninio hivyo, sahii kuna flight ya 80K. Kama unataka kwenda tu na imagine saa zingine unatamani kwenda home, so itabidi unalipa na hivyo ndio unaoshwa. Watu si wazuri, mchangaruke.
Unaona huyo msichana after wamemkula pesa yake 50K, alafu tena ndiye akaona ni kama hajamgundua akasema, oh, kuna tiketi ya 30K unaweza tafuta sasa 30K. Eh?
Ni kweli kabisa, hivyo ndio anafanya, hujadanganya. I swear hujadanganya.
Niko live eh? Niko live. Nipatie tu muda kidogo nimalize show. Sawa, hapo 10. Haya. So huyo mtu anatekea watu advantage. Most of the time, unajua mimi huwa naambia watu naweza kusaidia kubook ticket. By the way, I don't charge. Kama nimekubukia ticket na nikakucharge na uko hapo, you can say. Unajua the reason why I'm booking tickets for free ni vile watu wananisaidia. Mimi pia nakujanga na kesi zangu hapa ziko zenye zinahitaji msaada.
Ma'am, niliambia huyo msichana, nilimwambia kutafute, akasema sijui uko na account mingi, mpaka nikamtumia link yako. Ni kama sijui alikuwa anaona maybe tunataka kumkona, yani sijui, but wacha kimrambe pia. Nilimtumia hadi link yako, nikamwambia tafuta huyu mama anasaidia watu, hakusikia, analia chooni saa hii.
Kwa kubook ticket nitakusaidia. Unajua kubook ticket siwezi kuchukua hata 5 minutes, ni kitu kidogo. Ni kwa sababu ya watu yani sio kila mtu anajua kubook ticket. So kama mimi kadi yangu inafanya na ninatumia, ninakubukia tu ticket. Juu iwezi ni cost kitu yoyote. Sio kitu itachukua muda yangu yote. It's just kitu ya kujaza tu information hivi 5 minutes ticket imetoka. Tunamalizana tu na wewe, at least pia wewe unafurahia. Hiyo inanisaidia because I'm keeping my family close. Inanisaidia sana. At least pia mimi nitakuwa nime give back to my fans because you guys, you have been supportive to me. So mi ndio nilikuwa nasema naweza kubukia tu mtu ticket, hiyo haina shida. Hata kuna mama alikuwa Lebanon akaniambia, I think maybe anaweza kuwa na watch hapa. Akaniambia nimsaidie kubook ticket. Akaenda akaambia mama yake. Mama yake akasema mimi hiyo pesa nitakuletea mpaka penye huko. Nikamwambia mama, unajua huwezi ambia mtu mi ati maybe hauko Kenya. Anaona sasa wewe unamuibia.
So anasema tu hapana, mimi mpaka ukuje Nairobi tukutane. Sasa mimi ndio niko na shida, naenda kumtafuta Nairobi tusaidie kukatia mtu ticket. Nikaambia wewe fanya hivi mama, tafuta hapo Nairobi because this is not business I'm doing. Tafuta mtu Nairobi, watu ni wengi wana book tickets Nairobi. Unaona? Uende ukifika Nairobi utafute tu utapata, alafu mubook.
Yes.
So huyo mama ticket ilikuwa $236 hiyo wakati. I think ni kabla hizi vita zijaingia. Huyo mama alikataa kutuma pesa. Huyo msichana akamwambia kuna huyo mama anakatianga watu, hata alikatia mwenye alikuwa hapo kwa ofisi. Huyo mama akaogopa na pesa yake, akasema nipe tiketi yenye ulikatia, nipe namba ya mtu mwenye ulikatia, like wanaona ni kama unataka kuibia. Mi nikawachana na wao. Akaenda akalipa ticket kwa cyber.
Wanaonanga hivyo.
Imagine from $236 akalipa $350 kwa cyber. Alafu ule mtu wa cyber email ikakataa kurudi. Sasa tena wanakuja kuongea na mimi. Ati watu wana na nikasema sasa huyu mama, nikasema sasa sitaki kumwongelesha vibaya juu maybe huyu ni kama mama yangu pia. Akasema sasa unaona inaonekana lakini hiyo ticket imekuwa kutoka.
Kuna mtu nani like mama, wacha nijibu nini nyingine hapa. Kuna dem anauliza hapa swali nyingine hapa ati kwa kati ya Bahrain na Saudi gani kuzuri? Wacheni niwaambie warembo, si unaona hizi kazi za Warabu, Mwarabu ni kama walizaliwa na baba mmoja. Uwe Saudi, uwe Taki, uwe Bahrain, ni nguvu yako. Juu siku hizi watu fanya kazi ati oh, nikienda hata Taki ni kuzuri. Hakuna pali pazuri. Hao watu ni kama walizaliwa na baba moja na mama moja, but me most naonanga Saudi, watu wa Saudi wako safe tu. Chenye inaharibu Saudi siku hizi, mtu akipata pali pazuri hata pumua hapa ninio mtandaoni, kikiwaanza kwa ramba wanakuja kulia hapa. So nani ever God, ever wa God, mi naweza kakwambia kila pali ni kuzuri, so long as unajua chenye imekupeleka hapo juu. Unaweza hata enda hiyo Bahrain ikukatae, mpaka utama regret. Wangapi washatoka Saudi wakaenda Qatar ikawakataa, wangapi washatoka Qatar wakakuja hapa Turkey ikawakataa. So we mwenyewe na kujituma kwako na heshima zako ndio itakuweka ufanye kazi. Hakunanga Gulf country, hakunanga place nzuri. Ama Malaki mama, nimeongea vibaya? Si ni kujituma tu kwako.
Ni ukweli. Ni ukweli.
So ni hivyo.
Hiyo ni ukweli. Kuna mtu anasema kwa Facebook anasema na kuna mwingine anajiita Peter wa Embassy. Nisikizeni vizuri, kuna mtu anasema kuna mtu anajiita Peter wa Embassy. Wakora. Mimi karibu anioshe kama angekuwa wewe kunikataza, yani angeniosha. Unaona kuna mwingine tena anajiita Peter wa Embassy. Guys, mkuwe very careful. Peter wa Embassy pia ako. Na huyo pia anaoshanga watu wanang'ara na jiko. Yeah. Nina Mora, ulikuwa unasema kitu. Mora, mama, Lebanon flight zinafanya za kufika Kenya ama zinafanya zinapita Cairo zinakuja Nairobi ama zinaenda Turkish wanatumia Turkish Airlines lakini ziko juu kabisa, zinaenda Turkey zinakuja Nairobi ama zinatumia Ethiopian Airlines.
Sasa mam.
Mwanze kuongea nimekupea
Hello.
Yes?
Uko aje?
Yeah.
Oh, mam, we Debra mam, sijui kama utaweza nikumbuka. We interacted back in I think 2022.
Yes. Ah.
Kitu kama 2022 nikakuuliza Saudi iko aje hadi tukafanya video tukiwa kwa Teacher Emily. Unakumbuka Teacher Emily? Madam Emily?
Ah, mwenye alikuwa anafunza mtoto wangu Bisam School.
Yeah,
Tukaenda huko juu kwa nini pale juu kwa nyumba ya ghorofa.
kwa ghorofa hapo sasa.
Ah, si unaona memory yangu ni nzuri. Uko aje?
Niko poa, niko hapa sasa. Mimi nilikuja nikaamua sasa.
Ngoja.
Wacha.
Hey. Ngoja mimi acha sasa mimi nakuja kukuuliza tu maswali. Guy, tukapiga na wewe video nikamwambia mambo ya Saudi Arabia. Ni the first time tulikuwa tunaonana.
Ehe. Mhm.
So, alafu ukasema sasa unaenda. Hebu tuambie sasa ulikuwa ni nini ilikumotivate ukasema unaenda sasa?
Sasa kwanza hiyo time hata sikuamua kuenda. So nikakaakaa kidogo, wacha life inipige right, left, center.
Haikukufikisha center?
Sasa nikasema wacha nijaribu flight nione itaniangusha wapi. Then pungulu, mimi ndio huyu Saudia. Mi nikasema mimi tu saa God vile namwamini siku zote, wacha tu niende. Najua vile Mungu ako na mimi huku Kenya atakuwa na mimi huko Saudi Arabia, wacha niende. And then Mungu ako na mimi kwanza, mimi niko na maombi kila siku hapo, alafu then nikasema sasa kikiniramba nitapigia Debra Mam Nyanchoka ni rescue.
Guy, nyinyi watu wanasema ati mimi ndio na motivating watu waende Saudi Arabia na wengine wanasema mimi ndio na discourage wasiende. Mtu anasema ninaenda na mama atanisaidia. Aki nyinyi si muachane tu na mimi.
Hapana, mimi personally naweza sema time nilikuuliza, ulinielezea uzuri wa Saudia, ukanielezea ubaya wa Saudia na ukaniambia mimi sitakuambia aenda Saudia ama Gulf countries, ni wewe tu utakaa chini udecide hivyo.
So That is my answer always.
I'm almost coming.
Kuna mtu mgeni anaweza kuwa kwa hapa.
Yeah?
Umemaliza muda gani saa hii?
Mimi nimemaliza contract.
Umemaliza muda gani?
I'm coming home. I'm coming home. My contract is over now. I'm finally free.
Congratulations. Congratulations.
Yeah, I'm coming back.
Nice. Nimefurahi sana by the way. Nakumbuka ukiona Teacher Emily mwambie nampenda bado. She did a very good job taking care of my daughter.
Hmm?
Bado ako Bisam.
I think ako huko, mimi huko unajua nilikuwa huko, nilikuwa kwa ndoa, ndoa ikaboromoka wewe.
Ama hujai kutana na yeye tena?
Mimi sasa niko kwetu, nilitoka kwa ndoa iliporomoka ikajipata kwingine.
Guy, hiyo ndoa yenye ilikuwa imeshikwa hivi na waya. Hiyo waya ilikatika.
We mimi we unakumbuka ile mafuriko yenye ilikuja?
Sawa basi.
Kuna mafuriko ilikuja Kenya back 2022 or 2023, ilisomba ndoa, mafuriko ilisomba ndoa ndoa sasa ikajipata kwingine, na mimi nikabaki huko sasa. Mimi sasa nikasema home Saudi Arabia, and then God has done it. I thought it was a risk taking, but now I am here with a testimony.
So guys, by the way pia tuongee kidogo. Unajua kujituma ni kitu mzuri. I think mumeona vitu zile.
Kabisa.
By the way mumeshaona, mi sipendi kuongelelea hizi vitu zenye ziko outside Gulf. But umeona mtu una badala ukule ugali na ukunywe hii maziwa maranu, umelalia tu mkinambia mtu unanyonya tu hivi kwa sababu unataka pesa. That is being desperate. Mimi na bado nitaendelea kuheshimu watu wenye wanafanya kazi Gulf. Mtu anajituma, unaosha mavi, una flash mavi ya mtu, unahangaika, lakini mtu anakutumia vibaya, uko mrembo alafu mtu anakutumia tena vibaya. It is not good. Mtu asiogope kujituma. Mungu moja, mtu asiogope kujituma kwa
Kabisa.
Ndio nasema
sababu hizi vitu
usiai tamani maisha ya watu wa TikTok.
ziko na consequences.
Sawa, hata mimi nasema
Hata hii mambo ya mtandao, hata hizi mambo ya ndoa, hakuna kitu ya unatamani. Kwanza uko msichana mdogo, uko 20, tuseme kwa mfano uko 23 ama uko 20 ama uko 20, maybe shule ama hakuna pesa ya kwenda shule, afadhali tu mtu ujitume, utafute ka kitu itakufanya uonekane binadamu. Juu huyu mtu tuseme akikuoa, anaenda anakuacha kwa boma, unaanza wenyewe imagine, na kwenyu kulikuwa na boma huko unafagianga, unataka uhesabiwe uitwe bibi fulani, Mrs.
Nawaambianga Lucky Mom.
Nyanchoka Nyokos. Unakuwa Mrs. Nyanchoka, unafagia maboma za wenyewe, unapikia watu machapati village mzima, unapika mandazi, wewe ndio unajua kuandika, unasimamia chama kwa village.
Una waste your youthful years. Una waste your youthful years. Unaanza hivi kuna mapicha zingine ninakuanga nazo nakaa ni kama nilikuwa mganga. Unakaa kama mganga. Sijui unakaa aje?
Aki mnifollow guys.
Unaparara unaanga uko hivi unamwagika.
Mnifollow.
Unakaa vile unataka.
Aki maisha ni mbaya by the way, unaenda unahangaika.
Mimi we Debra,
Hmm?
ju, we juu nataka wanataka kuniita saa hii kidogo.
Ujitume, ujitume. Hmm?
Wacha nimalize nikisema hivi. By the way, saa hii kuna time tuseme time ya mama zetu kwenda nyuma, hiyo time wazee walikuwa wanaheshimu mabibi zao. Unasikia mtu ati mtu ameolewa na askari na hata watu wanamuheshimu. Watu wanasema we, huyo ni bibi ya askari, ati huyo ni bibi ya mwalimu, ni bibi ya daktari. Walikuwa wanaheshimika kulingana na venye kwenye umeolewa. Saa hii unaheshimika kulingana na chenye uko. Ati saa hii uanze kusema eti bwana yangu ni askari, bwana yangu ni daktari.
Mm.
Saa hii watu wanakuuliza we ni mjinga, wewe ni nini?
Hebu watu wa tap tap screen.
Wewe ni nini?
Sauti yako imeenda wapi Mora?
We mwenyewe ni nini kwanza? Tuambie we ni nini?
Let's tap tap guys, tap tap.
Eti bwanangu amebae gari, amebae nini na hujawahi panda hiyo gari, hujui hata kuendesha hiyo gari.
Tumehang.
Saa hii kitu ya maana ni niko na gari yangu, mimi ni daktari, mimi nafanya hii na hii.
Mora sijui ni network yangu mbaya ama ni
Yeah? Hiyo sasa ndio naweza ambia mtu aje saa hii hakuna kuringa ati nimeolewa na mtu fulani na mtu fulani. Saa hii chenye unafanya ndio unaheshimiwa nacho wewe mwenyewe.
Unaheshimiwa nayo.
Yes.
Ndio unaheshimiwa nayo.
Yeah.
That is a reality.
Mm.
Ile kitu unafanya ndio unaheshimiwa nayo.
Hivyo.
Watu wajikaze, watu wajikaze. Mtu usiogope kufanya kazi. Fanya kazi yako, unakula jasho. Kwanza ukikula jasho yako una glow na unanenepa.
Kabisa.
Lakini sasa hizi vitu ya kutumiwa vibaya, mtu anakutumia vibaya, uko na mentality ya kusema lazima nifanye vile fulani anataka ndio nipate pesa, ndio nionekane, ni maintain standards. Hakuna cha standards.
Hapana, ni
Ni wewe mwenyewe utaamua kujipenda, ni ujipende, upigie mwili wako pole kama ulikuwa umemess on the way, urudi kwa factory settings, ulainike vizuri because hapana, tusikubali mtu hata akisema tu ati hao wamama endeni muoshe sijui Waarabu mkunu sijui mfanye nini sijui mfanye nini. Hebu muniambie mtu anaolewa akiwa na miaka ngapi? Na msinijaji please. Mtu anaolewanga hata akiwa na miaka 50,
Tamusela.
18 kwenda juu. Ina depend, ina depend. We don't have specific miaka.
kwanza saa hii hakuna kuringia ndoa eti niko kwa ndoa.
Hizi mambo ya standard tusiogopa ati mtu ako na standard. Oh. Sasa hata kama wale wenye walikuwa kwa ndoa, ukiona huyo mwenye alikuwa na huyo bibi harusi mwenye alikuwa kwa ndoa, mwenye alikuwa anaongea na bwana yake, hiyo ilikuwa si ni ndoa. Hizo ni ndoa za matakataka. Unaanza kusema oh, nionyeshe fulani, nionyeshe fulani. Sasa hiyo ni ndoa? Hiyo ni ujinga. Hakuna ndoa hapo, ni ujinga na watu wanakubali kutumika vibaya. Mungu amekupatia sura, amekupatia afya njema, unaweza fanya kitu muhimu kushinda hizi vitu kidogo kidogo za kujaibisha. Unaona, afadhali tu watu wajitume. Mi naambia mtu ukiona kimeumana hata kwa kina ndoa, jitume, enda ufanye kazi, kazi yenye ni ya jasho yako. Pia isiwe ati ni wewe peke yako utafaidika, pia upate kuna watu watabenefit na hiyo kazi yenye utatoa nayo jasho. Isiwe ati ni wewe peke yako utabenefit. Halafu niliona tena ingine clip ingine, ule mtoto amepigwa na pipe kwa mgongo, miguu. Mama uko wapi mtoto wako akipigwa njia kama ile? Watu wameamua kupenda wanaume, hawataki kupenda watoto. Huyo mtoto hata kama hana baba yake, wewe ndio ulimbeba, ni damu yako pia. Penda mtoto wako. We are working for our kids. Penda mtoto wako, mtu asikuje kwa maisha yako. Anybody mwenye ataingia kwa maisha yangu interfere relationship yangu na watoto wangu is a no.
Yule alikuwa babake.
Hiyo nayo ni no kwanza, ninaweka block hivi.
Mama ndiye hakukuwa mamake.
Unakuja kwa maisha yangu kama uko watoto wangu wako included.
Nakwambia hivi,
Nimeona huyo mtoto amepigwa vibaya, hiyo kitu imeniumiza, amepigwa vibaya.
mama ndiye hakukuwa mamake, but baba alikuwa babake.
Ha? Na mama yake ako wapi?
Si hapo sasa ndio hiyo story bado inaendeleza.
Mama yake ako wapi?
Imagine hadi machozi ilinitoka juu nikifikiria tu hadi mtoto anasema naumwa na huku, alikuwa naumwa na mbavu kabisa juu analala chini. Haki watu wana roho ya utu huku nje. Ye at least alalie bambam, lakini mtoto alale kwa ninio. Eish, God.
Lakini hebu tuongee tu vizuri tena. Unajua mtu ukiingia kama umeingia kwa ndoa ya wenyewe, kuna watu wanaonanga tu kwa ndoa ya wenyewe ndio ndoto zao zilikuwa zinatimiza. Anasema tu hata nikiingia ndoa ya wenyewe hapo ndio bahati yangu ilikuwa. Kama ule mama amefika pale kwa ile nyumba amepata ule mtoto, kama alipenda baba yake, mbona asipende mtoto?
Yawa, anapiga mtoto, imagine hapo.
Na wale watu wenye wanaachanga watoto na
Guys, let's tap tap. Let's tap tap the screen. Tunahang.
Unajua kuna msichana pia kwa Saudi Arabia aliacha watoto na bwana, huyo bwana akaoa mtoto aliye mwingine ni kama aligongwa jicho, mwingine akavunjwa mguu, wote walikuwa hospitali. Ule mwanaume alishaoa na yeye, na hao watoto kuvunjwa hizo miguu ni kwa sababu anawa overwork. Wakikataa kufanya kazi, ule mama anakuja na waripoti. Sasa sio ule mama anawapiga, ni ule mwanaume anawapiga. Wale watoto ni wadogo, mtoto mdogo 6 years na 9 years wanakaa kama ni maslaves wameyapitia. Mama yao, mama yake kazi yake ni kutuma pesa kwa huyu mzee. Huyu mzee alishaoa. Na ndio mimi naambianga mtu ukiona tu kuna place mzuri unaweza peleka watoto wako uwapeleke, kwa sababu huyo mwanaume ni kama umeenda kukua bangi yake, ataoa na watoto wako watateseka. Na niambia watoto wakikuwa traumatized, hata ile siku watakuwa wakubwa, bado watakuwa na hiyo kidonda. So haina haja uende ufanye kazi mzito na watoto wako umewacha mahali pabaya. Kama unataka kwenda Gulf, tafuta mtu mwenye unamwamini. Kuna watu hawana wazazi, lakini kuna watu pia hata wamefungua kama children's home wanachukua watu. Afadhali hakikisha mtoto wako ako mahali safe. Usiache mtoto wako pale atakuwa traumatized na wewe mwenyewe.
Wa,
Imagine sasa kama mko kwa competition ya kuteseka, watoto wanateseka nyumbani na wewe unateseka kwa Mwarabu. Afadhali uchague uteseke wewe mwenyewe, lakini at least watoto wako wakae mahali pazuri.
na
Okay, kuna watu wanataka kuongea hapa. Kuna Fine Girl, umesema uko na kitu ya kuongea. Kuna huyu anaitwa Lovely. Unataka kuongea na mimi? Kama unataka kuongea na mimi ni 0727846930. Fine Girl wa Kitale. Mambo? Boss lady, thank you for the love.
Yes.
Fine Girl,
Yes.
hutaki kuongea hapa? Hutaki kuongea?
Hey, guy, ni stress niko nayo yani. Nimekaa kwa ofisi, niko naenda kumaliza mwezi yake.
Okay, huo stress yako kuja nao kwa nini? Pia thank you. Daughter, thank you.
Nilikuwa nimetoka kwa bosi yani.
Hebu tap tap screen, kwani umejipataje kwa ofisi Fine Girl? Eh.
Tulisumbuana na bosi nikarudi. Alikuwa ananitumia vibaya.
Mm.
Mm.
Sasa uko kwa ofisi.
Na niko kwa ofisi. Huko kwenye nilikuwa,
Ofisi yenu mnaachiwa simu.
unajua sasa mi nilikatalia simu kuna wenye wamefungiwa huko.
Mm.
Sasa mi nikakatalia simu. Najua simu nayo ukiwacha hapo wanaweza chukua. Wakipata kama wewe ni kichwa ngumu.
Mm.
Kuna wenye wamefungiwa huko na mimi niko hii ni nyingine, kwa accommodation nyingine.
Mm. Mm.
Hiyo nyumba yenye nimetoka kuna mgonjwa alikuwa hapo na nikienda huko sikuwa nimeambiwa kuna mgonjwa hapo.
Mm.
Sasa mimi kufanya kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na hiyo nyumba ilikuwa na harufu harufu.
Sasa ile siku ya tatu, juu hiyo mlango ilikuwanga imefungwa. Ilikuwa asubuhi, ilikuwa saa 4 hivi, nikaona mzee anatokea hapo. Na ni mgonjwa ameharibika mwili yote. Hadi mwili yake ilikuwa na vidonda vidonda, maji maji imetoka toka. Kumbe ni yeye alikuwa amefungiwangu hapo ndani. Sasa mama akakuja akaniambia mzee ni mgonjwa lakini mwezi mmoja tu atakuwa amepona. Mi mwenyewe kumwangalia naona huyu hata kupona sioni. Sasa huyo mzee akagonjeka gonjeka hivyo hadi akaanza kutoa madudu. Na huyo mama akaanza kunilazimisha nimdunge sindano. Mi nilikuwa nimekataa. Alikuwa amenitumia mimi na kuna mtoto hapo. Mtoto alikuwa hapo, mtoto wa 13 years, mvulana. Sasa huyo mtoto akichukua sindano na mimi ndio nilikuwa nimeonyesha hiyo dawa juu kila mtu alikuwa anaenda kazi na baki mimi na mzee. Mama naye alikuwa ni mtu wa kutoka toka, hata hawezi sema ameenda wapi. Sasa huyo mtoto akichukua hiyo sindano akimdunga na mdunga sindano yote full, dawa full, syringe mzima. Si unajua hii dawa ya sukari nini, sindano ya sukari lazima umpime pressure nini ndio umdunge. Sasa mtoto alikuwa anamdunga yote. Na akidungwa hivyo hawezi amka hapo tena, atashinda hapo kutoka asubuhi hadi jioni. Sasa mzee akishinda hivyo, juu mtoto ataulizwa kama ni yeye amedungwa ama ni mimi ndio nimemdunga. Mtoto akisema ni yeye, mi nitakatazwa sababu huyo mama sijui, sikuwa naelewanga kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Sasa yani mtoto akishamdunga na mimi baadaye nitaambiwa kama kesho nimdunge. Sasa ndio nikaanza kusema mbona wanatumia huyu mtoto anamdunga sindano full na mimi naambiwa nimdunge nusu. Hapo ndo nilianza kukataa. Ikafika ilikuwa last year December, huyu mzee wa yani familia mzima ilikuja kukuja, huyu mzee akafungiwa juu hawatakangi yani wageni wakikuja, mzee akitembea tembea juu mwili yake ilikuwa imeharibika, sasa ni madudu tu, anatembea zikimwagika zikimwagika, na mimi ndio naambiwa nioshe, na ukumbuke sina gloves. Nikiwaambia ninunulie gloves, anauliza ya kazi gani? Hapo ndo nilianza kukataa na kuna msichana alikuwanga hapo na kisirani kisirani. Sasa ilikuwa inabidi tu nioshe. Nilikuwa nachukuanga ile gloves ya jikoni na hiyo ya haiko safe kwangu, haikuwa safe kwangu. Sasa huyo mzee wakati wageni walikuwa ilikuwa jioni, ilikuwa saa 9 walikuwa wote, na saa 9 ilikuwa masaa yangu ya kupumzika, na kulikuwa msichana Mkenya hapo mwenye anafanya kwa msichana, mimi nilikuwa nafanya beti mama. Sasa huyo msichana tulikuwa tumekaa kwa room tumepumzika, nikasikia huyo msichana wa Guru anamuita huyo msichana, akamuita akamwambia achukue mtoto anatoka. Juu mimi nilikuwa nimeitwa na mimi siitikangi. Huyo mzee alikuwa ameniita, sikuwa naitika. Lazima mama aniite juu saa zingine ninaweza enda huko nimpate ako uchi. Sasa huyo mzee ananyimwanga chakula mpaka akitishiwa kitu hawezi pewa, lakini hiyo siku alipewa maziwa kwa glass.
Wakati wageni walikuja.
Eh, akapewa maziwa. Sasa wakati wageni hiyo time wageni walikuwa wametoka, wamebaki sasa familia yote walikuwa hapo. Sasa huyo mama akaniita akaniambia nipanguze room ya kijana anapenda kulala hadi jioni. Nikaenda kwenda juu, kuna bibi ya kijana alikuwa chini, wakamwambia yeye angalie mzee, na huyu msichana mwingine wakamwambia juu pesa yake ilikuwa kwa ofisi, wanamleta akuja itishe pesa yake.
Kuna mtoto hapo anazimia zimia, nikadhani mtoto amezimia mamake labda ndio akawa anapiga nduru. Kumbe ilikuwa mtoto, ilikuwa mzee, alikuwa ameanguka. Mimi hata sikuteremka chini nilimaliza kwanza kupanguza, nilimaliza kupanguza nyumba ndio nikateremka. Kuteremka nikapata ni mzee ameanguka chini na apumui. Na huyu mzee alikuwa anatoa bofu mingi kwa mdomo, imejaa huku tu kila mahali, alafu tumbo imekuwa kubwa. Bibi ya kijana sasa akachukua simu akapiga, akaniambia mimi nipige, kakata. Nikamwambia mimi sihusikani nayo. Sasa venye msichana alipiga simu, alipigia polisi na akapiga huku kwa hospitali. Askari ndo alitangulia kufika, ndio gari ya ambulance ikafika. Sasa vile msichana alipiga simu, mama nao sijui walitokea wapi wote, wakagombanisha huyo msichana, mbona ulipiga simu? Hata akafukuzwangwa. Sasa venye alifukuzwa hivyo, kumbe au alitaka huyo mzee akufe. Maaskari wakaniuliza ni nini alikula. Mi nikasema sio mimi nimempea chakula na sijui mwenye alimpea hiyo chakula. Sasa huyu mama akasema ni mimi ndio huwa nampeanga chakula. Nikasema sio mimi, ni hawa ndio wamempea chakula na wakatoka, sijui mwenye alikuwa amempea.
Alafu
Kutokea hapo huyo mzee hakuwa amepumua tena,
sasa mzee alikufa ama ako hai?
alikuwa apumue, alibebwa hivyo. Sasa sikujuanga kama hiyo time alikuwa amebebwa, kila mtu alikuwa ajua ashakufa. Wakakaa naye huko mwezi mmoja, hiyo Disemba yote, Januari juu kwa kina mzae walikataza hawa wa kwa kina mama wasiende hospitali. Ni mimi ndio nilikuwa nimeenda huko kubeba zile nguo zake. Nikajiuliza mbona mnaenda kubeba nguo? Kufika huko ndo nikaulizwa ni nini ilifanyika, mimi nikasema sijui. Ndio sasa huyo mzee kwa kina mzee hii Januari hii wakakuja wakasema
Sasa mzee, sasa huyo mzee ako hai ama alikufa?
alirudishwa. Sisi wote tulikuwa tushajua ameshaenda, mpaka vitu zake tulikuwa tushatupa, malazi zake zenye zilikuwa hapo, kila kitu, hiyo room yake tulikuwa tumetoa kila kitu tukatupa. Sasa hiyo Januari tukakuja tukaambiwa tutengeneze room yake, mzee anakuja, kila mtu akashtuka, ati kwani mzee yako? Sasa vile mzee alirudishwa, huyu mama sasa ndiye akaanzanga kunitumia sasa vibaya, akaanza kusema wewe ndio utakuwa unashughulikia baba kila kitu. Nikasema aje, mimi ni msichana, tamshughulikia ni aje kivipi? Mzee utamkuta ametoa nguo, mama ananiita, mzee ako uchi.
Kuna watu wanamharakisha ati aongee haraka. Hiyo story hata akiongea hiyo na hiyo pesa anatumia ako sawa, kwa sababu hiyo story itatusaidia sisi wenyewe wenye unaambiwa uangalie mgonjwa. I want her to finish. Wacha aongee hivyo, ndio anaongea. Unajua sio kila mtu anaongea kama like mamu haraka haraka, because ni kitu itatusaidia pia sisi, we learn from it. Yeah, so ukakataa.
Mwenye aliuliza niko wapi, niko Oman. Eh, sasa huyu mama kaniambia nitakuwa namshughulikia. Ile siku alikuwa ananiulizia nguo yake iko wapi, nikamwambia mimi si nguo zake ziko tu kwa kabati pale. Mama amekaa chini ananiambia hajaona, ilikuwa makusudi ni mimi niende nitoe hiyo nguo. Na mzee amekaa kwa kiti ako hana nguo. Nikamuuliza unaniita nitoe nguo na mzee hana nguo kwa nini? Nikamwekea chini hapo nikamwambia achukue. Kuchukua akapiga simu kwa msichana wake akasema amenunua mzee.
Lakini alikuwa alipona hiyo madudu kuanguka hivi.
Eh, huyo mzee ni mgonjwa sana.
Hiyo nini, hiyo madudu ziliacha kuanguka, alipona after hospitali.
Alikuwa ameenda tu kukaushwa, alikuwa ameenda kukaushwa. Sasa miguu zake zilikuwa zinakaa kama kuni. Alikuwa akitembea miguu zake zinapasuka pasuka.
Sasa vile ulikataa ndio sasa ukarudishwa ofisi.
Kenye ilifanya Kenye ilifanya nikarudi, mama alikuwa sasa amemnyima chakula kabisa, hata maji peke yake aliniambia nisikuwe nampea.
Mm.
Na mama ananikataza nisimpee, na huku anasema ni mimi nimekataa.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa asubuhi asubuhi nikaona watu wako na kisirani kisirani, na hii nyumba kwanza huyu mama alilazimishwa nichukuliwe na hii ofisi. Juu nilikuwa nasikia wakimwambia nisirudishwe.
Mm.
Nilianza kucomplain mapema nikiwa na wiki hapo.
Mm. Sasa vile walikurudisha kwa ofisi, sasa ulifika aje kwa ofisi? Ni bosi alikurudisha ama ni wewe ulijipeleka?
Mimi nilimwambia nirudishe sababu hiyo hiyo kusema sema kila kitu ni mimi, alikuwa ananiweka kwa ngori. Niliamka tu asubuhi nikachukua bagi yangu nikasimama kwa gate nikamwambia nirudishe.
Mm.
Hiyo mama sasa akasema mbona narudi, ati nirudi kwa nyumba tuongee. Mi nikamwambia hapana, nirudishe. Akaniitia mpaka ukoo yake yote wakakuja kuniuliza shida nini, sikuwaambia, nikamwambia mnataka tu kurudi.
Mm.
Eh. Sasa vile nilifika kwa ofisi,
Ngoja huyu anasema unacheka na nikasikia story ile. Kuna mtu amesema comment hapa, tunataka utuambie pia kaa wewe ulifanya. Ati unamwambia unamshikia huko chini unamnyoa.
Nilikataa.
Wewe ulifika kwa hiyo uliambiwa?
Hiyo hapana, yaani kumvalisha nguo na yeye ni mwanaume nilikataa. Chakula ndio nilikuwa nampea kama aname,
Kwa hivyo wewe haungefika hapo mahali pa kum.
nilikataa. Hiyo siku nilienda kwa geti asubuhi.
Na ndio ninaambia watu kila wakati, ukienda kwa nyumba yenye kuko na mgonjwa, usishughulikie huyo mgonjwa, ukatae, like ukuwe na msimamo. It is good from the beginning, from the beginning. Ukishaingia kwa ile nyumba hivi na upate kuna mgonjwa, ukatae. Mimi siangalii mgonjwa, kwa sababu hao watu unaona kama huyu alikuwa anaambiwa asimpee maji mara dawa na mwandadose ama na overdose, huwezi jua kitu yote ikimfanyikia, wanasema ni huyu amefanya, ni huyu amefanya. Ukitaka kuepa mambo ya wagonjwa, mgonjwa anatakanga mtu ni specialist mwenye ametrain, sio mtu mwenye anaenda hivi uko fresh unaanza kurushwa kwa magonjwa, kwa mtu mgonjwa unaanza kuhangaika. Afadhali ukatae, watafute specialist mwenye atalipwa pesa yenye inaeleweka. Unaona huyu anasema Zawadi, unasema kuna mwanadada ako jailed juu wazimu aliangalia akaanguka akafa. Ni hii Ramadhani 3 days ago. So ukiona mtu ako mgonjwa kwa hiyo nyumba, useme tu mimi muniambie ile kazi nitafanya. Kama ni kazi ya nyumba hiyo ndio imenileta mgonjwa, kataa. Afadhali ukatae saa zile uko mgeni, hawajakujua sana, hawajakuelewa. Wakikurudisha ni sawa, juu hawajakuelewa. Useme mimi siwezi angalia mgonjwa. Ni kwa kazi ya mgonjwa sio rahisi unless uko na roho, kwa sababu ukikubali kufanya kazi ya nyumba na mgonjwa anakungoja, saa zingine unaweza sahau kumbadilishia hata pampers ikuletee shida. Afadhali ukatae at the beginning, usikubali nusu alafu tena uanze kufanya baadaye, itakuletea shida. Sasa unaona huyu sasa kukaendaje? Sasa fine, ofisi inakuambia nini so far now that uko kwa ofisi?
Nilifika kwa ofisi ofisi already ilikuwa ishawaambia ndio nikarudi. Juu huku kwa ofisi ukirudi bila sababu hukuwaambia ukiwa huko.
Ndio naambia using'ang'anie ati unaangalia mtoto mwenye ako na special needs ama unaangalia mgonjwa. Uchague kazi moja kama unataka kufanya kazi, because hao watu they don't mention wako na mgonjwa kwa contract because wanajua wataitishwa pesa mingi, so wanafichilia.
Hmm.
The moment unafika kwa ile nyumba ni unapata kila kitu. Kama unaona huyu anasema huyo mzee alikuwa amefungiwa kwa room, hakuwa lakini walikuambia wewe
Hawakusema wakinichukua kuna mgonjwa. Sasa wakati tulirudi kwa ofisi, mwenye alinirudisha ilikuwa kijana, mama alikataa juu nilikataa kusema ni nini narudi.
kutoka kwa
Mama akashindwa mbona narudi, akatuma kijana anilete. Kunileta kijana aliniwacha kwa mlango wa ofisi na akarudi.
Nikasimama mwenyewe hapo kwa ofisi, nikakuja kuambiana mi nimerudi kwa sababu hii na hii, nikawaelezea, wakasema sawa. Mama mwenyewe akakuja na kijana yake na msichana. Ilikuwa saa 4, saa 4 na 40 hapo kwa ofisi, saa 4 ya usiku ndio akakuja akaniita, nikawaelezea venye ilikuwa, nikamwambia mimi nilienda huko kama mfanyikazi wa nyumba, lakini nikafika huko tena nikaongezewa kazi ya kulinda mgonjwa na kila kitu ilikuwa ikifanyika wanasema ni mimi. Walikataa hawakukuwa na mgonjwa kwa nyumba, walikataa kabisa. Mi nikasema hapana, walikuwa na mgonjwa hadi nikakataa kabisa, nikasema niko na wasichana wa huko pia, ama niko na namba zao waulize hapa hivi, niwapigie simu kama kuna mgonjwa huko.
Imagine mgonjwa si
Ndio wakakubali mgonjwa wako, lakini anaendanga kazi. Nikasema huyo ni mzee sana, hawezi akaenda kazi. Hata sasa hivi tukienda sasa utampata amekaa.
Na kuna mwingine amesema hapa, mimi hapa Oman waliniambia niwe nikiwekea mtoto wao mgonjwa maziwa kwa mapua kupitia kapaipu nikakataa. Better ukata, washughulike tu na mgonjwa wao juu wao ndio wanaelewa situation. Sasa huyo anauliza tutasaidia aje huyo mwenye ako kwa jela, huyo mwenye mtoto alikufa, hiyo ni kesi iko kwa polisi tayari, wataangalia CCTV. CCTV ndio itaonyeshana na mambo yote. Na ndio naambia watu usijiweke kazi mingi yenye itakufanya ukue kwa shida, ukose hata lawyer. Afadhali ukatae, wewe kataa tu juu hii kazi yenye kama unalipwa 900 uko Saudi Arabia, kama unalipwa hiyo 80 uko Oman. Wanajua wanataka mfanyikazi mwenye anawafanyia usafi tu. Hizi vitu zingine mambo na watoto, hiyo ni kazi yao. They don't mention it in the contract. Mwanze kuangalia contract vizuri, contract yako inasema unafaa kufanya nini. Ni vizuri kushinda vile saa ile unakaa kuagiza. Waambie tu mi contract yangu haisemi nifanye hizi vitu zingine. Atakuona kama mbaya, akuona kama mjinga, lakini itakusaidia. Atajua tu kama basi siku mention hii, kwa sababu wanajua the moment wata mention utaenda kufanya kazi fulani na fulani, wataitishwa pesa mingi pale kwa ofisi na agent. So wanasemanga tu unaenda kufanya tu housekeeping, ya cleaning tu, light work. That is the price you are working for. But sasa wewe unaenda pale unafanya kazi ya watu watatu, unaangalia watoto special maybe wawili, uko na mgonjwa pale na unafanya kazi, unakuwa drained. By the time unarudi nyumbani umeishiwa, hata hutatamani hata hutapata hata chance ya kukaa na karibu na watoto wako, kwa sababu tunaenda tuna carry burden ya watu wenye hatuwajui, wenye hatuwezi kutana na wao in the future, but wanatutumia vibaya, tunatumika kama just tools of work. Tunachoka, tunabeba misalaba, unakuwa na stress, unakuwa drained emotionally. Na hata ukirudi nyumbani maybe hiyo mambo ya kuchunga mgonjwa, by the time unarudi nyumbani pia wewe unakuja kugonjeka na utapata pesa ya kukutibu. It is better ukatae sasa, useme mimi mambo ya mgonjwa hapana, mimi mambo na mgonjwa hapana. So find girl, wanataka ufanye aje sasa? Watakutafutia kazi ingine.
Mi niliwaambia nataka kurudi juu hii haikukuwa hata nyumba ya kwanza, juu hii ingine pia ilifanyikanga hivyo.
Na huyo anasema
Nilibadilisha nyumba mara ya tatu.
so wamekubali urudi.
Huku walikuwa wamekubali, lakini agent wa Kenya akasema nifanye kazi.
Nasra ni
Nikamwambia nitafanya aje kazi na huku na sio kila bosi mwenye anakuchukua unaenda contract, na bosi akikuja kwa ofisi atataka mtu wa contract, lakini ukifika kwake unasikia anaambia yani unakuta huko kwake anasema huyu amekuja tu kufanya wiki 2 ama moja arudi. Unaona sasa kama sasa ni ofisi wamemforce akuchukue, unakuta huyu mtu anakutumia vibaya ili wewe urudi. Unaona? Sio kila bosi akikuchukua na kuchukua umalize contract. Mwingine atataka ufanye kazi, umsafishie nyumba, nyumba akiona ni safi, hana haja na wewe, wewe tu anakufanyia venye anataka, uchoke ujirudishe.
Guys, I understand what she is saying. But tulikuwa tunarudi tu leo, ndio tumerudi show yetu. Tutakuwa tunafanya show yetu kama kawaida 11 up to 1 every weekday. Maybe weekends nikipata nafasi jioni. Ninajua kuna mtu anataka kuongea but I want to cook for my son. Yu saizi pia lazima pia sisi tupike. Najua watu wengine wamekula, wengine wanasema good night, wanaenda kulala. Mimi ndio naanza kupika.
So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Tumerudi. Kama unataka kubukiwa ticket, you can reach out to me, but when you are ready. Usiniambie unataka kujua price, nijue ni ngapi. Nimekwambia ticket, the prices are not constant. Saa zile uko ready ndio utaniambia like, mama, nataka kusafiri kesho, nataka kusafiri tarehe fulani, naomba unibukie ticket hivyo. Kwa sababu nikisema ati nitakuwa naangalia ticket, nikiangalia huyu na huyu, it is going to consume a lot of my time. So kama uko ready ndio nakubukia ticket, because that is something I'm doing for free as a way of appreciating my fans for their support. So ikiwa uko umefika mwisho, uko pale kwa ofisi, umeambiwa ujibukie ticket, na hata kuna watu wenye walijibukia ticket na wako deportation. I think hii vita ilifanya watu wenye walikuwa deportation, ofisi ikawapea exit, wakasema wajikatie ticket. So when you are ready, you can reach out to me, niambie like, mom, unaweza niangalilia ticket, unaweza nibukia ticket, I'll do it for you. But if you are not ready, please don't come kuniambia, oh, nataka kujua bei. Hapana. Ticket, they are not constant. Zinabadilika every hour. So when you are ready, come to me. Namba yangu ni 0727846930. Na pia biashara yangu inaendelea ya kuuza mchele na sukari. If you need some shopping, you can reach out to me, niambie like, mom, nifanyie shopping hii, nipelekee watoto wangu. Unajua sasa hii holiday inaenda kuingia. You can do something for your family. Pia tujaribu kusave kidogo yenye tutaweza, ndio tusiendelee kuishi kwa wenyewe for long. Ile kidogo unapata, tumia kidogo, pia weka kidogo. Wamama tujipende. Mtu hata akikudharau wewe ni mboch, peta ukuwe mboch, but unakula pesa ya heshima. Usitamani kukula pesa yenye sio ya heshima because you want to become a slave. Unakaa kama slave. Usikubali kufanyishwa vitu za ujinga because we want to do everything. Tufanye kazi na bidii. Damaris anasema mchele ni how much? If you need rice, namba yangu niko kwa screen 0727846930. I don't mention prices. So guys, thank you so much. Kama unataka kuongea na mimi saa hizi unipatie time kidogo 30 minutes, pia mimi nipikie mtoto wangu and then we shall go. Thank you so much guys. Tuonane kesho. Tomorrow is on Friday. Nitafanya show mchana bado. Alafu maybe kesho jioni time kama hizi 8 to 10. So from Monday tutaanza show yetu 11 up to 1. Thank you so much. Tuonane kesho. Have a good night. Bye. Facebook, watu wangu wa Facebook, tuonane kesho jioni. Bye. Okay guys, thank you.